Huyu jamaa watu wengi tulimfahamu kupitia mitandao ya kijamii TikTok pamoja na Instagram. Na huyu jamaa jina lake yeye alikuwa anaitwa Ohufe. Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba amefariki dunia huko Kumasi nchini Ghana Jumatano ya tarehe 29 2023, na taarifa za kifo zimethibitishwa na rapa kutoka huko huko Kumasi Ghana, anaitwa Jbadi wa Asaaka Boys Fam. Ameposti video ya huyu jamaa ambaye anaitwa Ohufe yenye caption inayosema "Life is too short, rest well Ohufe." Ukiachilia mbali huyu rapa ambaye amethibitisha taarifa za kifo hicho, lakini vile vile Kontawa kutoka Tanzania, yeye ambaye alikuwa na mipango ya kufanya naye kazi, na yeye ametaarifu umma kwamba huyu jamaa amefariki. Kupitia Instagram, Kontawa yeye amesema hivi: "E bwana, nilikuwa nikipitia comment zenu kuhusu huyu jamaa anaitwa Ohufe. Kwa wale msiomjua, wengi wenu mlionyeshwa kumpenda awe muhusika kwenye video yetu ya Dunga Mawe. Hata kwa upande wangu ilikuwa ni hivyo hivyo, na nilikuwa nimeshazungumza na meneja wake kuhusu wao kuweza kuja ili tuweze kushuti. Binafsi nilikuwa na shauku kubwa ya kulitimiza hili kwa sababu ya upendo mnaonionyesha, na imani ingekuwa faraja pia kwangu. Lakini kipindi tunapanga yetu, Mungu naye huwa anapanga yake, na mipango ya Mungu haina makosa. Mwana amefariki na hatuko naye tena." Akaweka emoji ya kulia, lakini akamalizia na RIP Ohufe, mabano Dunga Mawe. Hizi ni taarifa ambazo tunakupatia kupitia Emp Digital. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi, subscribe ili unapata taarifa zaidi.